Kuna vitu fulani kidogo tunataka kudiscuss kidogo kuhusiana na maisha na what I'm saying. Eh bana, ndo naingia live hapa, nimwangalia hapa ni request. Let's go. Yeah. I see you, I see you. See you.
Yes, my man.
Bakola. Yeah, man. What it do, man?
Yo, what's up, Mariga?
That's cool, man. Eh, bana hatari.
Yeah, I'm okay. I'm okay. How are you?
Da, fine brother. Naona umepita na msuko wangu babu. Kama kwangu umepita nao mzee wangu.
Nimepita?
Huo msuko kama kwangu huo.
Eh,
Kama umenichota fulani hivi kwa mbali. Eh bana, wapi hiyo?
mimi niko Rosebank huko.
Eh,
Eh, niko Rosebank.
wanasemaje? Wanasemaje? Rosebank wanasemaje bro?
Hata tumekutana wa South Africa tumekutana.
Eh bana, wasazi sema safari hii kuna baridi sana, alafu yani safari hii bana ikifika saa 2 tu mwana.
Eh, mwanangu mimi inanisaidia hapa Ita. Kuna baridi.
Eh bana,
Hapa nimechekesha kabisa kwenye Ita.
eh bana, kwanza huku bana sasa hivi ni noma mwanangu. Kumbe ikifika saa 2 huwezi kutoka nje mzee wangu.
Kaka, mwisho mwisho kutembea saa 3.
Eh bana, hiyo si tumeiona jana bwana. Saa 2 yani mwana, eh bana noma.
Eh, mimi walinikamata.
Eh.
Eh, hapo sasa mimi maneno ya Kiingereza nimekuja kustuka na nimebaki na maneno matatu.
You know, my brother, me, I'm from Tanzania. You know, I'm not from here, my brother.
Eh, wanaambia Tanzania sijui passport, nikamwambia nyie, nikamwambia no, hatuwezi kuelewana. Nimwambia hatuwezi kuelewana, nampigia mtu muongee awaeleweshe. Kwa hiyo nimempigia mtu ndo kawaelewesha.
Eh, bana, eh. Mimi nikasema kiukweli nchi yetu bana tunalala sana bana.
Pamoja.
Yaani sasa hii ina maana hata ukienda kumtembelea mtu ikikukuta saa 3 kwa yani nje, ina maana unalala huko.
Eh, yani saa 3 takiwa. Mimi hapa mimi mwenyewe nimerudi hotelini hapo muda si mrefu.
Eh bana, watoto wa Kisauzi wanasemaje ndugu yangu?
Ah, huku shosho, yani huku naitwa shosho. Shosho.
Ah, basi mke wangu akisikia nakuuliza hivi
Na anaonekana ana wivu si hatari.
ya noma noma.
Wewe bwana huko mpaka lini?
Eh bana, sisi tupo kama wiki moja hivi fulani hivi. Kama wiki moja hivi nini eh.
Eh, nadhani
Nafikiri itabidi kesho bana tukimaliza sisi tumekuja kushuti, kuna vitu fulani tumekuja kushuti hapa, tukimaliza na maana kesho bana nije nikucheki maana tuongee vitu vingi sana bana.
kaka, mimi nipo tu hapa kaka, nimekaa zangu sielewi, nipo tu. Na mimi
Hatimaye umenawili ndugu yangu.
naanda EP yangu.
Nimesikia kicheko cha dada yetu mmoja hapo. Eh, tumuone kaka yetu. Nitaka nishangae stani ndugu yangu ninavyokujua wewe kweli leo ulale peke yako ndugu yangu mbedi kama huu mimi.
Lukause, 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 Lukause,
Kama huu baba. Nalala na mito na Netflix inaangalia kwa mbali. Ah, STAN Bakora. Eh, tuongee na shemeji ndugu yangu.
Lukause, Lukause.
Oya.
Eh,
Eh bana tuongee na shemeji hapo ndugu yangu.
Lukause, I did it. Oya, nyie mpo wako kama wiki.
Ah, STAN Bakora man. Why my friend? You wanna talk to your girlfriend?
I don't understand. Oh my God. Oh my God.
I just wanna talk to your girlfriend man nigga. Nipe niongee na girlfriend wako nimuone man.
No, I know, but right now I'm so tired. So if you can, I said,
Ah. Mungu akitaka kumuumbua mtu bwana anamuumbua taratibu. Shemlake.
ah, wait, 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 wait.
Eh,
Ifuna wena, ifuna wena.
mfuna mfeto, mfuna mfeto. Umepata mtoto
Eh, sure.
alafu mtoto anaonekana kama ni Mtanzania fulani hivi.
I will check you on WhatsApp. Then you talk with, yeah,
No, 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 my brother. It's okay man. Ah, jamani inawezekana akawa ni rafiki yake amekuja kumsalimia au nini.
talk with her on WhatsApp.
Inawezekana akawa ni rafiki yako mzee wangu amekuja kusalimia.
Yeah, of course.
Inawezekana. Shem lake asimaindi jamani, asimaindi.
But
Unajua ni ajali kazini sometime ina happen.
alafu sasa unamjua.
Ah, nionyeshe sasa hata mkono, hata mkono.
Lukause, Lukause.
Kama Kama nimemsikia sauti yake nafikiri namjua vizuri.
Ui! Lukawise nimecheka hapa yani jamani mpaka mkono unataka kufunguka.
Kwa jinsi ninavyojua baridi la huku, nilitaka nishangae sana Stan Bakora, nataka nishangae sana yani.
Eh, why you don't happen? Please help me.
To do it.
This one.
To open.
Oh yeah, open.
You want me to open?
Yeah. Hey, Lukawise.
Kumbe mtoto umechukua mtoto 0.5 kidogo. Umevuka ng'ambo.
Lukawise.
No, naomba kwenye sekta ya kuwakilisha nchi baba tuongee vizuri.
You're so cold. Hey, yeah, you're so cold. Oh my God. Lukawise.
Yeah.
Imenibidi ni please. Please, can I have shoes? Okay, wait. Okay. Lukawise.
Bana, umebidi utoke nje kwanza kidesign fulani, maana kamera kama imeingia kwenye giza fulani hivi, alafu kama ikapotea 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 ikapotea.
Eh. Eh, eh.
Alafu mtoto anaonekana sio mbongo huyo.
Lukawise.
Yeah baba.
Nafanyeje? Niko juu tu huku nakula raha kama mbwa. Sasa
Kama mbwa wa kizungu baba.
sema umenivuruga, umeniharibia.
Rai bwana nimesaliti bwana rai bwana sitafanyeje? Itabidi tuongee na shemeji yetu vizuri hapo.
Eh, kaka.
Mtoto ashindwa kujizuia, mtoto kabidi acheke bwana. Karibu kila kitu yani.
Je, umenifanya nimecheka leo kama mbwa. Eh, jamani.
Sasa mbona unamficha?
Hatari. Eh?
Mbona unamficha mtoto jamani?
Kiingereza hawaelewi watu wa humu. Mashabiki wako na wangu hawaelewi Kiingereza.
Ongea naye tu hata hivyo hivyo, so cold so nini? Watu wanaona wanaelewa stani. Mbona ka nani ka nani ka MB za Kiingereza zipo kidogo baba.
Okay, wait, you talking with her, okay?
Yes.
Lukamba nacheka hivi.
Hey,
Jamani, sema
wajiona hiyo.
nimetoka nje lakini kuna baridi yani too cold.
Sasa yani hasa unaongea naye vipi hapo kama unataka kupiga show?
Eh, eh.
Unaongea naye aje yani? Hebu ongea naye basi hata.
Unajua anakusikia anaangalia live. Alafu BBC na NASA.
Mimi nataka nisikize tu yale alivyoongea ni
BBC na NASA idhaa ya Kiswahili.
idhaa ya Kiswahili Tanzania eh?
BBC na NASA Kiswahili anaelewa.
Haki ya Mungu.
BBC na NASA.
Yaani
Idhaa ya Kiswahili hiyo. Eh,
sema I hope hatujaribu mahusiano, hatujaribu mahusiano, itakuwa mahusiano yataendelea vizuri tu.
eh.
Watu wa Tanzania wanataka wamuone shemeji yao. Mtu gani naona mfiche shemeji?
Eh, Lukamba ni mtu gani umeng'ang'ania Lukamba?
Sasa.
Mbona tuna mada nyingi za kuongea? Take it. Unaona? Anaangalia. Anaangalia. Angalia.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Sasa ni watu gani tunadhalilishana?
Mtoto mwenyewe kaka zake anaenjoy kwanza, watu wanaangalia zao nini. Sasa mdogo mtu gani unamficha ficha mtoto wa watu?
Sasa baridi hili Lukamba ni wewe unalalaje mwenyewe?
Napigiwa video call ndugu yangu hapa kila dakika. Hebu hebu mweka chooni.
Sasa saa 9.
Mweka wapi? Hapo angalia chini hapa jamani. Pigiwa sana video call ndugu yangu. Mpaka simu naona chaji.
Eh. Naona hata hapa atakuwa anatuangalia, ndio maana unaongea kistaarabu.
Huyo hapa ndugu yangu. Sasa naona yupo hapa pembeni. Yaani inabidi tuje ongea. Unajua ndugu yenu ndio hivyo ndugu yangu bwana. Sisi bwana ndio tuko hivi baba yetu. Unajua sio ndio hiyo. Inabidi sasa tuweke kikao WhatsApp hapo.
Basi tunaingia WhatsApp kaka.
Tunakuja WhatsApp wakulungwa. Wakulungwa na WhatsApp.
Eh, ngoja. Eh?
Wakulungwa wanaenda WhatsApp sasa.
Eh, Wakulungwa tunaenda WhatsApp kwanza.
Bana poa basi, I know man, I respect you brother.
Okay, thank you bro.
Na sasa hivi Kiingereza kinakuja.
Yeah, I understand but oh, I can't Man, I can't believe.
Eh!
I'm so
Anakubali. Umepiga excited hapo.
oh, walai. Oh, you made my night.
Ah!
Oh.
Yaani, yaani hatari.
Hey,
Watu wanashindwa kuelewa.
hatari baba.
Watanzania wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Eh,
Kiingereza unaongea hivyo hivyo, unachapa tu, atakayekuelewa na kuelewa, asiyekuelewa potelea mbali.
Mad my night.
kabisa, yani kabisa. Brother, mimi nimemaliza mpaka form 6, lakini form 6 niliyomaliza ya kwangu kama la saba tu kwa sababu hakukuwa na kitu kichwani.
Eh? Alafu wewe ukiongelea walimu wetu wa zamani, hebu tuongee hata kweli.
My night jamani.
Walimu wetu wa zamani Kiingereza chao walikuwa na bahatisha bahatisha bana, ilikuwa ni uongo uongo.
Eh. Si ndio hicho hicho eti please teacher may I go out.
Hao.
Si ndio hicho?
Eti Kiingereza gani ile?
Mara chooni kuna majini sijui, wana kuna pilau, watu waongo yani.
Walimu nao walikuwa wanatuchanganya vitu vingi nao, vitu vingi kabla. Eh bana, nilisomaga English course kwa Lasi Simba pale.
Eh, wewe ulisoma pale?
Hey, English kama hesabu ndugu yangu. Na plus plus I will shall go, I shall didn't it is.
Ah, eh.
Ah, tuna sasa uliuliza leo mpaka hii nilivyo na ukubwa wangu wote sijakutana nao hata kimoja.
Yaani kwanza hapa kuna vitu natamani kukuambia ila natamani ungekuwa unajua Kiluguru.
Eh. Ah, baridi baridi.
Mara nataka kukua eh? Hii huku CBC
Eh, najua inaelewa.
idhaa ya Kiswahili.